Life is too short not to do what you love in this world. You were created and meant to show the brightness to this world. You are a shining star. Nothing gonna resist you from reaching your dream. You have a potential, capacity, and ability of. So don't stop making the changes. Don't stop showing your talent. Don't stop showing your skill. Nothing will stop you when you cannot stop yourself. Nothing will resist you if you cannot resist yourself. You have every and single page for your life. Una single page ya kujaza kitu cha thamani kwenye maisha yako. Wewe umebakiza ukurasa mmoja wa kufanyia kazi na kujaza kitu sahihi unachotakiwa kukifanya na kukamilisha kabla ya kuondoka hapa duniani. Kumbuka, ile karatasi ukiwacha wazi bila kujaza kitu gani unahitaji na ukaanza kupambania kukifuata, itafikia miaka imeenda, umri umesogea, umefika miaka 30, 40, 50, lakini hujafanya kitu chochote cha maana kwenye duniani. Kumbuka, dunia inakimbia kwa kasi sana. Watu wanaondoka kwa kasi sana. Watu wanakimbia kupambania ndoto zao. Sasa wewe kwa nini umekaa haujishughulishi kwa jambo lolote? Kumbuka, ukibaki ni mtu wa kukata tamaa, mtu asiye na malengo, mtu asiyethamini maisha yake, hakuna mtu yeyote atathamini maisha yako. Zaidi watataka wakutumie, watakutumikisha, utakuwa ni mtumwa wa watu wengine. Kadri unavyoshindwa kupambania maisha yako, unatengeneza mazingira ya kuja kutumikishwa na kila mtu. Hata watoto wadogo utashangaa wanakutuma, wanakuagiza. Kumbuka, ndo maana mtu akishakuwa na fedha unashangaa ni mtoto mdogo, lakini ananyenyekewa na anaitwa mzee, mzee fulani, mzee fulani. Ukiangalia umri ni mdogo, na wewe unayemuita mzee, wewe ndo mzee, umechoka kabisa. Kwa nini haya yote yanatokea? Kwa nini hali kama hii inatokea? Kwa nini tusiamke tukaamua kufanya jambo ambalo litaboresha maisha yetu? Tusikubali kuishi kama watu ambao sio wa thamani hapa duniani. Kumbuka, thamani yetu ni kubwa, nguvu tulionayo ndani yetu ni kubwa, na jukumu tulilopewa na Mungu la kuja kutimiza hapa duniani ni kubwa kuliko kawaida. Tusikubali kuteseka, tusikubali kunyanyaswa, tusikubali kujiona si wa thamani, tusikubali kuonekana sisi ni wadhaifu, sisi ni wanyonge, sisi hatuwezi, sisi hali ni mbaya. Hapana, tukisimamia hayo yote tutajishusha, tutadharaulika, tutaona sisi wa thamani na hatutopata chochote tunachokihitaji kwenye maisha yetu. Tujikubali, tujithamini, tujiamini, tujione sisi tunaweza na hakuna chochote cha kutuzuia, na ndoto yetu itafanikiwa. Na tunaanza pale tulipo na kile tulichonacho na watu tulionao, tutaanza hivyo hivyo. Haijalishi una miaka mingapi, iwe ni 60, 50, iwe ni 80, bado unao uwezo wa kubadilisha maisha yako. Mchukulie mfano mmoja wa mtu ambaye ameanzisha KFC sasa hivi ni inauza kuku dunia nzima. Yeye ameanzisha hiyo idea akiwa na miaka 60. Sasa hivi ni tajiri na ni bilionea, amekufa akiwa ni bilionea. Lakini hakuangalia kwamba na miaka 60 nisipoanzisha kitu nini kila, lakini amekubali, ameanzisha mpaka sasa hivi kinaishi dunia nzima, watoto wake wanaenjoy, wanafurahi na ametengeneza jina la kudumu hapa duniani. Na wewe unaweza. Naitwa Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching. See you soon.